Wanasema watu wa Mbeya labda wana matumbo makubwa au wanafanya hivi au hivi, lakini ile issue haileti afya kwa wananchi wetu, wanakuwa wanakata tamaa.
Hii ni Ayo TV na millardayo.com. Ripoti inatokea mkoani Shinyanga, wilaya ya Kahama, ambapo mkuu wa mkoa wa Mbeya Juma Homera ameshauri kuwepo kwa vipindi maalum vya redio na TV vitakavyotoa elimu ya lishe ili kuondoa udumavu unaosababishwa na tatizo hilo. Homera ametoa wazo hilo katika mkutano wa tathmini ya utekelezaji wa mkataba wa lishe nchini uliofanyika wilaya ya Kahama, ambapo ameomba pia kuwepo kwa vifaa vitakavyotambua hali ya lishe ya mtoto hasa aliye chini ya miaka 5. Jina langu ni Malongo Mbeho na hii ni Ayo TV.
Sasa ni muda mwafaka kuwa na kipindi cha lishe kwenye televisheni zetu, angalau hata TBC1, mtu akiwa anaelezea kwamba kwa mkoa wa Mbeya mnatakiwa mle chakula moja, mbili, tatu. Lakini sasa hivi utakuta kwamba watu wa Kagera wanakula ndizi zaidi. Ukienda pale kwetu pale sisi tunalima sana mpunga, basi wanakula sana ubwabwa. Sasa inakuwa ina changamoto, ndio maana sisi tulianza kulifanyia kazi hilo. Sasa nilikuwa naomba kama kuna kipindi kwenye television kikaanzishwa cha kuhusu masuala ya lishe, kinaweza kawa kina msaada zaidi. Lakini hii itasaidia kupeleka ujumbe mpaka vijijini. Lakini sambamba na hilo, kuna wengine hawana TV. Lakini sisi tulianzisha, Mheshimiwa Mwenyekiti, utaratibu wa kila ofisi ya kijiji, kila shule ya sekondari na msingi na ofisi za vijiji zote na za kata na tarafa na kwa mkurugenzi, tuliweka aina ya vyakula vinavyotakiwa kuliwa kwenye eneo hilo kulingana na vyakula tulivyo navyo. Kwa hiyo tuliweza kufanya hivyo, ndio maana ikatusaidia. Na hiyo tukafanya Mbarali, wakawa na vyakula vyao ambavyo vinavyopatikana pale, na mtu akitaka kujua mchanganyiko wake anajua kwamba mimi wa Mbarali natakiwa nile chakula hiki na hiki na hiki ambacho kinapatikana kwenye eneo letu. Kama hakipo basi tulikuwa tunahamasisha waweze kukitafuta mpaka kipatikane. Lakini sambamba na hilo, kwenye kamati za usalama za wilaya na kadhalika, hata kwenye ofisi zetu, kwenye vikao vyetu vya kata na vijiji, ikiwa ajenda ya kudumu na maafisa lishe wanaenda wanaelezea kule, inaweza kawa ni msaada. Kwa sababu tatizo kubwa ni kwamba kwenye national level sisi tunaelewa. Na hapa hata tukiulizana hapa, Mheshimiwa Kafulila, leo mchana unatakiwa ule vyakula vya aina gani? Hawezi kutueleza kwa sababu na yeye hajui. Tuanze hapa hapa. Hata mimi nikaulizwa, Mheshimiwa Kafulila, samahani, natoa maelekezo, natakiwa utii kwa niaba ya mwenyekiti wetu Mheshimiwa Mongella, amenipa maelekezo hayo. Kwa hiyo ndio maana natakiwa utulie tu kwanza. Kwa wizara, lakini jambo lingine, wizara ituandalie virutubisho vile vinavyotakiwa. Vile virutubisho vikishaainishwa kwamba vinatakiwa 1, 2, 3, 4, 5, tunaainisha mikoa ambayo inaweza kuzalisha. Kwa mfano mheshimiwa hapa, Mheshimiwa Mtaka, yeye anasema yuko tayari kuzalisha hivyo virutubisho kama vipo kwenye mkoa wake ili tuweze kuvisambaza na kadhalika. Mimi naamini kama tukiteua mikoa mitano ikawa inazalisha, halmashauri zikaambiwa zizalishe, tukasambaza maeneo mengine, pia ni sehemu ya mradi kwenye halmashauri zetu. Lakini sambamba na hilo, kuna swala la utafiti. Mheshimiwa Mwenyekiti, tungeomba utafiti ufanyike kwa umakini zaidi. Tafiti nyingi wakifika kijijini, na huku sisi tuna milima kule, ukienda Busokelo kwa Mheshimiwa Ndengenye kule Mwakaleli hakuingiliki. Kwa hiyo kule hawafiki, kumbe kule ndo wanakula zaidi mboga za majani na kadhalika. Kwa hiyo zetu utafiti wanaishia tu hapa Rungwe mjini, wanarudi wanasema watu wa Mbeya labda wana matumbo makubwa au wanafanya hivi au hivi, lakini ile issue haileti afya kwa wananchi wetu, wanakuwa wanakata tamaa. Kwa hiyo mimi nasema kwamba hii za utafiti muingie dipu zaidi ili tupate uhakika kwamba kinachojadiliwa, kilichotafutwa ni kweli kweli, hili jambo lipo kwa mkoa wa Mbeya, hili jambo lipo kwa mkoa wa Katavi, hili jambo lipo kwenye mkoa wa Dodoma na kadhalika. Lakini sio kwamba watu wachache alafu ripoti inakuja kusomwa hapa, inakuwa ni changamoto kidogo. Lakini pia upatikanaji wa vifaa vya kutambua hali ya lishe ya watoto, kwa mfano height boards hazipo nchini. Kwa hiyo tungeomba kwamba kama tunaweza, na halmashauri wana hela ya kununua hizi height boards, lakini upatikanaji wake haupo. Kwa hiyo tuko naomba kama uwezekano upo, basi sisi tuletewe. Sisi tuko tayari kununua na sisi tuna pesa nyingi, tuna uwezo wa kununua, tukanunua sisi wenyewe na tukashughulika na masuala ya lishe. Lakini pia hata hiyo MUAC tapes nazo ni changamoto pia, hazipo nchini, Mheshimiwa Mwenyekiti. Kwa hiyo tuko naomba kama kuna uwezekano basi mtusaidie zipatikane, sisi tuko tayari kuzinunua kwa sababu uwezo wa kifedha upo. Lakini jambo lingine, Mheshimiwa Mwenyekiti, la mwisho, watoto wanafichwa, wenye utapiamlo, wenye udumavu wanafichwa Wazazi wanaogopa aibu. Sasa kama kuna kiongozi mwenzetu mmoja amesema tuwe na operation maalum, Mwanaisha anasema basi hiyo operation tutaweza kuwaibua hata wale waliofichwa. Mtu anaficha anaona aibu kwamba nitaonekana kwamba mimi mtoto anakuwa hana afya njema na kadhalika. Kwa hiyo hiyo operation itatusaidia kuwafichua watoto waliofichwa. Lakini pia stress, pia ningeomba kujua kwa wataalamu wetu kama stress inaweza kusababisha kuzaliwa underweight, yani chini ya uzito mdogo, kwa sababu stress pia ikizidi mama hali na ametelekezwa, na akitelekezwa pia inaweza kapelekea watoto wakazaliwa wakiwa hawana uzito mkubwa. Je, hili inaweza kuwa ni sababu pia? Maana tunaona kwamba kuna wengine wana stress, mtoto anazaliwa njiti. Kwa hiyo inaleta changamoto na vitu vingine. Lakini pia tatizo la mwisho nilikuwa napenda nilielezee, Mheshimiwa Mwenyekiti, tusipokuwa makini ndoa nyingi mtashuhudia zinavunjika kwa sababu wanaume wamekuwa sasa wana changamoto kubwa wakati mwingine wa kusababisha ujauzito, na ile inapelekea wakati mwingine sasa kukosekana kwa lishe, anakuwa hawezi kusababisha ujauzito. Anaposhindwa kusababisha ujauzito, mama akiona kuna vurugu kubwa ndani, anaenda kutafuta mwanaume nje, anapata ujauzito. Akishapata ujauzito, baadaye inaibuka issue ya DNA. Ikishaibuka issue ya DNA, ndoa zinavunjika. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, tufikirie na sisi wanaume, hii hali imeshakuwa mbaya zaidi, na hasa wengine kama vile babangu mzee Malima pale, wake wawili, kweli shughuli inakuwa ngumu kidogo. Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti.